Kila mlo kula machungwa kadha wa kadha ya kutosha, yabugie kama unavyoweza. Vitamin C ni vitamin tofauti kidogo, inaitwa water soluble. Water soluble maana yake haikai kwenye mwili, sio kwa sababu umekula jana kwa hiyo itaendelea kuwepo kwenye mwili. Kuna kiwango cha vitamin C kinachotakiwa kwenye mwili kwa kila siku. Kwa hiyo kila jana ya jana imepita na leo na kesho. Kwa hiyo kwenye kila mlo unaokula jitahidi kuwa na machungwa, na sio mlo tu. Ile alfu ile ukiwa unapita chukua chungwa. Machungwa sasa ni dawa. Usipokula machungwa utakula dawa. Nunua machungwa kwa sababu yanapatikana sana kwenye maeneo ya kwetu, ule ya kutosha. Hata mimi mwenyewe nakula machungwa. Kwenye mlo wangu nasema leta machungwa pale, pakia machungwa 5, 10, 15. Matunda mengine kula mapapai, upate na mapapai, upate mapela. Hayo yote yana vitamin C. Unahakikisha, na yasema hayo kwa sababu yanapatikana mara nyingi, na utaangalia mwenyewe mapela, mapapai, matunda yote yenye vitamin C, pakia za kutosha. Watanzania wote pakia za kutosha. Kijijini kule panda kwenye mti wa mpela ule mpaka tumbo lilie ntu ntu ntu. Ukishuka pale unasema nilikuwa natibu corona. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Mapela, machungwa muhimu sana. Na angalia mwenyewe na Google vyakula gani vyenye vitamin C. Unaenda kwenye Google utaona. Ukipata kula limao. Dokta yuko hapa, limao. Na nisikia ndugu zangu eh? Alafu ujifunze kuwa na chakula chenye zinki. Zinki. Zinki ni kama tangawizi. Tangawizi ndani na zinki, binzari zina zinki. Alafu upate na vitamin D ya kutosha. Jitahidi kuota jua. Unaota jua, unakaa kwenye jua jua pale, unaota jua. Ni mambo ya kawaida. Waafrika tunayo nafasi. Hatukutakiwa kujiingiza kwenye mambo kama haya, kwa sababu tunakaa kwenye eneo liko tofauti. Unafahamu vizuri, studies zimeonyesha virus wa corona kwenye joto sana hawezi kuhimili sana. Na nielewa ndugu zangu eh? Hii haimaanishi tusifanye mwongozo wa Wizara ya Afya, tuufanye mwongozo wote uliotolewa na Wizara ya Afya, tuufanye wote mzima mzima, alafu tujazie hayo. Haugui ng'o kwa jina la Yesu. Nasema haugui ng'o kwa jina la Yesu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ujitahidi kufanya hayo. Ota jua upate D, upate zinki. Na wewe unafuatia, na wewe unapokwenda kwenye duka waulize, hebu nataka vidonge vya vitamin C. Watakupa vidonge. Unawaambia nimeze mara ngapi? Bugia wewe unakuwa navyo huku unakwenda nini hiyo? Unaambia vitamin C. Kwa kadri unavyokuwa na vitamin C ya kutosha, hawa jamaa hawatoboi. Unanisikia jamani? Jambo lingine ambalo hii ni study ya kutosha kabisa. Unajua Tanzania hatukufanya lockdown. So unajua hivyo eh? Na hawa virus wa corona wana aina mbalimbali, zinaitwa variant. Yaani wako makabila tofauti tofauti. Study za sayansi ya ukweli kwamba kwa sababu sisi hatuko lockdown, kwa hiyo aina zote bila shaka zilikuja Tanzania, aina zote. Unanisikia? Aina zote za hawa mabwana, corona wa hivi, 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 zote zipo. Nakupa mfano huo ili iwe rahisi kunielewa. Unapochanjwa chanjo, unachanjwa kukinga aina moja. Kwa mfano hii Johnson Johnson, unachanja aina, unakinga na mdudu wa aina moja. Wale wa aina nyingine wanakosomba, ama uchome booster ama uchome nyingine. Wataalamu wanasema kwamba ukiwa umechanja ikija haitakuwa na nguvu sana aina nyingine, wanasema hivyo. Lakini mimi najua kilichofanyika hapa Tanzania. Nataka nikwambie kilichofanyika kimefanyika hivi. Unajua wataalamu wa afya mimi nawashangaa sana. Wataalamu wa afya wangetoa pepa kutuambia ile miaka miwili tulipokaa corona haitushambulii, nini kilitokea? Wangetoa angalau ka paper, ka executive summary au concept paper tu kwamba jamani wa Tanzania, ile miaka miwili ambayo hatukushambuliwa kilichotokea ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na sasa kimetokea hiki na hiki na hiki. Lakini mimi acha nikwambie kilichotokea ni kwamba kwa sababu hatukufanya lockdown, variant zile aina za virus ziliingia hapa karibu zote. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea, sio kwamba corona haikuwepo, zilikuwepo kabila zote. Huyu ana virus, mimi na virus. Huyu ana virus, mimi na virus. Huyu ana virus aina hii, huyu ana aina ile, tukawa tuna share. Wa kwako wanakuja kwangu, wa kwangu wanakuja kwako, wanakuja kwako, mpaka wakatuzoea. Ndio inaitwa herd immunity kizungu, herd immunity. Yaani tuliacquire immunity ya pamoja, herd immunity ya kushare namna hiyo. Ndio maana unaniona mimi niko thabiti kwa maneno haya, na sizuii mtu asichanjwe. Sizuii mtu asichanjwe. Nasema wale ambao wanapenda kuchanjwa, chanjweni, ni sawa sawa. Ila mimi watu wangu nawaambia hapana, tumeshavuka. Na wale wanaokataa kuchanjwa, msitukane rais wangu. Hapana, msimamo wa rais aliyouchukua ni msimamo wa kiraisi ambao kila rais yote duniani lazima uchukue, kwamba niwaletee. Sasa mlioletewa si ni akili mkichwa? Unanielewa eh? Kwa hiyo watu wasitukane kusema oh, unajua rais ndio katuletea. Hapana, anawaletea wote, lakini lazima kila mtu asimamie anachoamini. Mimi ninachoona kitakachofanyika ni kwamba kila mtu anayependa kuchanjwa atachanjwa, na baadhi watachanjwa, na wale ambao wanatakia kwamba wasichanjwe na si tuheshimiwe, kwa sababu ndio kamati imependekezwa hivyo. Hata hapo ukijisikia kwenda kuchanja, nenda, sikuzuii. Ila mimi na familia yangu nimewashauri wanafamilia, hapana. Sasa Mwalimu Mgisa akawa ananiuliza, Bishop, sasa wale watumishi wa Mungu ambao wameshachanja itakuwaje? Na wao wapate ufunuo, wapate na wao nini? Kwa sababu kwa kawaida unapowekwa kiongozi, wajibu wa kiongozi ni kuwavusha watu wake. Mimi na atakayesikia neno langu umepita kutoka mautini, umeingia uzimani kwa jina la Yesu. Narudia tena, atakayesikia neno langu umepita kutoka mautini, umeingia uzimani. Kama una mkeo, mnunulie bukta. Mnunulie, yani asubuhi wewe na baby mko chumbani, watoto hawajui mnaendelea. Do exercise in the room with your wife and tell your wife, baby come on, come on baby, you're there, go go. Mnakwenda mpaka mna sweti. Mkimaliza kusweti ili kupunguza gharama za kwenda gym. Mkimaliza kusweti, yani ukifanya mazoezi unaanza kusikia upumuaji unakuwa safi. Wangapi mmefanya mazoezi? Ukisikia tu yani kama hujisikii hivi, alafu ukakimbia ukazunguka uwanja wa mpira kama mara 20, ukimaliza unasikia safi.